Kubwa zaidi tunaangazia kombe la dunia ngazi ya klabu, na hapa tunachachawiza kwanza. Je, Simba na Yanga tunatamani siku moja kuziona timu zetu na zenyewe zikienda huko. Je, ni nani atakuwa wa kwanza kuweza kuchukua ili kombe na kwenda kushiriki huko? Kwa hiyo tunapiga piga hapa story kwanza tuweze kupata mtazamo. Baada ya hapo tutakuja kuzigusia timu zetu. Kaka, hivi kati ya Simba na Yanga timu ipi ambayo unaamini itakuwa ya kwanza kuchukua CAF Champions League na kwenda kushiriki kombe la dunia?
Mimi siwezi kusema ni Simba au Yanga. Yaani timu ambayo itaweza kuchukua klabu bingwa ni ile timu ambayo itajua kwamba mimi nahitaji nini na nimefeli wapi na natakiwa niongeze wapi. Kwa mfano, Simba ameingia mara nne robo finali, mara nne tuseme. Lakini katika mara nne hiyo bado hawajajifunza kwamba sisi tunafeli wapi, tuongeze wapi ili tuzidi kupita nusu finali. Sasa ukija kukutana na timu ambayo inajua kabisa mimi nilifeli pale, niongeze pale, nizidi kwenda, nizidi nipite kwenye hii nafasi, hiyo ndio timu ambayo itaenda kuchukua ubingwa. Kwa sababu sisi tuna wachezaji ambao wanaweza kututoa hapa tulipo makundi mpaka robo finali. Ila inaweza kana tukawa tuna wachezaji, tukawa hatuna wachezaji ambao watatutoa robo finali kwenda nusu finali mpaka finali. Kwa sababu ukija ukiangalia mpira sasa hivi udanganyi kaka. Mpira sasa hivi ni uwekezaji, mpira sasa hivi ni pesa. Lakini si wachezaji ambao tunaenda kuwachukua ni wachezaji ambao sawa ni wazuri kwa kwetu kwetu, lakini tukikutana na wale watu ambao nao wana uwekezaji zidi juu yetu, tunaona kabisa kuna vitu fulani vimepungua. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba timu ambayo itaenda kuchukua ubingwa ni ile timu ambayo itajua mimi nimekosea wapi, nifanye vipi ili angalau niende nikachukue klabu bingwa. Kwa sababu ukiangalia Yanga kwa wakati kama huu, Yanga nilitegemea kwa msimu, japo bado sijawakatia tamani timu yangu, lakini Yanga walikuwa wananionyesha kwamba wana nia hiyo ya kwenda kuchukua ubingwa, kwa sababu tulianza makundi hapa ya nadhani ilikuwa ni shirikisho ile, tukatolewa hapa na Rivers United. Msimu unaofuata tukaja tukatolewa na Al Hilal kwenye klabu bingwa, tukaenda shirikisho tukaenda mpaka fainali. Msimu unaofuata tukapita makundi ya klabu bingwa mpaka robo fainali. Manake niliamini kwamba Yanga sasa haishuki chini, inazidi kwenda juu. Na msimu huu nilikuwa na matarajio makubwa sana na timu yangu, japo nimekuambia bado sijakatia tamaa, lakini zile asilimia ambazo nilikuwa ninawapa sasa hivi zimepungua kidogo, kwa sababu nilitegemea msimu huu kwenye hatua ya makundi hatutapata tabu tena, tutakwenda katika hatua ya robo finali na kuanza kujiuliza kwamba robo finali mwaka jana tulifeli vipi. Lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti, na imekuwa tofauti kwa sababu unavyojipanga wewe na wenzako nao wanajipanga. Ila mimi ninachotaka kusema ni kwamba Simba na Yanga, timu ambayo itakuwa ni ya kwanza kujifunza wapi nimekosea na wapi nirekebishe, ndio itakao kuchukua klabu bingwa Afrika.